Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.
Kuna kisima bwana huko cha milioni 600 lakini hakitoi maji. Kuna kisima huko. Umesikia lakini hayo mambo?
Sawa sawa.
Na Mwakilembe.
Sasa
Nijua naongea na mtu wa Longido bwana, kumbe ni mwalimu.
Longido ndo
Kuna kisima bwana huko milioni 600 lakini hakitoi maji.
na nani kayaibua hayo?
Ndugu yako ameibua.
Makonda.
Kisima cha milioni 600 lakini hakitoi maji.
Sasa Mungu aendelee kumtunza zaidi na kumlinda zaidi.
Sema Longido una waizi wengi. Longido Makonda anatakiwa mwalimu.
Naam.
Ulikuwa unasemaje sasa?
Kumekuwa na nadharia nyingi zinazotokana na tukio hili la Ibrahim Raisi kuweza kutaka kujua, kwa sababu sasa unajua kiongozi anapofiaga madarakani kumekuwaga na mambo mengi.
Ndio.
Huyu ataongea hili, huyu ataongea lile, huyu ataongea hili. Kwa hiyo mwisho wa siku wadau ndio wanaotaka kujua, hasa wale wenye mapenzi mema na kiongozi wao, wataka kujua kuwa kiongozi imekuwaje kuwaje, yaani kufia madarakani ni nini kimesababisha. Ona, mimi nikaona hizi nadharia zote nisikae nazo mwenyewe, nimtafute mchambuzi mkuu ama mwalimu wa wachambuzi ajaribu na mimi kuniambia katika hizi nadharia, mara Mossad wamehusika, mara CIA wamehusika, mara ni serikali ya Irani imehusika. Sasa hapa kwenye serikali ya Irani kuhusika, uhusika wa serikali ya Irani unakuwaje tena? Wanawezaje kuua kiongozi wao mwenyewe? Hii nadharia iko vipi hii?
Mwalimu wa neno la Mungu. Mwaka 1963 barani Afrika tulishuhudia kifo cha mtu mmoja, ndio kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza katika historia ya bara letu la Afrika kiongozi kufia madarakani kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Togo 963. Yaani yeye walimuua akiwa madarakani, alafu wakamburuza wakamtupa kwenye ubalozi wa Marekani. Aliitwa Silvanus Olympio. Na kifo kile kilishangaza kidogo, kilishitua Afrika nzima. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia kiongozi anafia sio kupinduliwa, kufia madarakani.
Yeah.
Kuna ambao walipinduliwa wakiwa madarakani, huyu yeye alifia madarakani kwa mara ya kwanza, Isaya Benson Mwakilembe. Lakini kama ulivyosema tena, baadaye kidogo tukaona mwaka 1000 sasa miaka ikaenda kidogo, yakawa ni matukio ya kawaida kwa viongozi kuuawa wakiwa madarakani, wanauawa wakiwa madarakani. Kubwa kuliko tulishuhudia tena 75, 74, 75, Simba wa Yuda huyu, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme huyu, mwana wa Afrika anaitwa mwenyewe, na majina mbalimbali, baba wa Marastafarian duniani. Huyu sio mwingine, anaitwa Haile Selassie, uzao ule ule wa Wayahudi, mwalimu wa neno la Mungu. Maana Haile Selassie anasema yeye ni kizazi cha kina Meneliki. Wakina Meneliki wanaunganishwa na kuhusishwa sana na baadhi ya uzao wa the Queen of Makeba. Namzungumzia aliyekuwa malkia wa Sheba aliyepata nafasi ya kuonana na mfalme Suleiman. Lakini naye huyu Haile Selassie alizikwa chooni. Kwa mwalimu, matukio haya kidogo nakuta kiongozi mkubwa anazikwa chooni, unajaribu kuwaza hivi binadamu sisi, trust nobody Mwakilembe, mtu anazikwa chooni kabisa, kiongozi wa nchi pia ilitusikitisha sana. Kwa hiyo vivyo hivyo mwalimu, narudi kwako sasa kwenye swali lako ya kwamba unakumbuka majuzi majuzi hapa mkombozi huyu wa Bahamuti, kiongozi wetu huyu mwasisi wa Wagner, alikuwepo yeye na kiongozi mkubwa anaitwa Dimitri Utkin. Hivyo hivyo Mwakilembe, Dimitri Utkin na mwenzake Eugene Prigozhin, wakombozi hawa. Na Prigozhin alitukana sana matusi makubwa kwenye mwezi wa 5 mwanzoni matusi makubwa Alitukana serikali ya Urusi, akawaambia wale ni petty envy. Kwamba Vladimir Putin na kamati yake wote wale ni petty envy. Petty envy, mwalimu, ni aina ya viongozi watu fulani ambao wao wamekaa mahali fulani wanakula mema ya nchi, ila hawataki kuona mafanikio ya watu fulani ambao wako ndani ya system kama wao. Wanaita petty envy. Matusi makubwa alitukana Prigozhin mpaka mwenye tuliogopa pale. Baadaye kidogo Mwakilembe nakumbuka tena tarehe 29 kama sikosei, 20 na ngapi, basi Prigozhin akadondoka, akadondoka akafa katika mazingira kama yale. Ikabaki sintofahamu, subirini uchunguzi, subiri uchunguzi. Uchunguzi haupo mpaka kesho, na uchunguzi hautakaa kuwepo, na mtakaa mfahamu kweli nini kilimua Prigozhin. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu ama ni mapenzi ya binadamu ama ni mapenzi ya nani? Huwezi kujua. Vifo vya namna hii vinakuwa inabaki kuwa nadharia, kama ulivyosema ni nadharia pia. Kwa sababu ya umaarufu waliokuwa nao Prigozhin duniani na ndani ya Urusi, lakini pia na mwenendo wake haukuwa unaridhisha serikali iliyokuwa madarakani. Vivyo hivyo kwa Ibrahim Raisi, inasemekana kwamba Ibrahim Raisi aliendelea kuwa maarufu na zaidi ndani ya serikali ya Irani, kitu ambacho kilikuwa kinamkwaza sana kiongozi mkuu wa taifa lile Ayatollah Khamenei na viongozi wengine, kwamba huyu bwana huyu anakuja kuchukua nafasi yako. Taarifa za ndani kabisa hizi nakupa hizi ni za ndani sana mwalimu. Hizi huwezi kuzisikia sikia ovyo ovyo, ni za ndani sana, unazisikia na wewe usije kumwambia mtu yoyote yule mwalimu. Yaani kaa nazo wewe kama wewe, usije kumwambia mtu yoyote yule kwamba huyu bwana Ibrahim Raisi naye pia ni mtu wa dini sana, na wananchi wengi wa ndani ya Irani wanaona kabisa wazi kabisa kwamba mrithi wa Ayatollah Khamenei, maana Ayatollah Khamenei umri umeenda miaka 85 kuna miaka 80, ni umri mkubwa, ameshazeeka mtu mzima. Umeona kwamba Ayatollah Khamenei yeye kama yeye, watu walifikiri mrithi wa Ayatollah Khamenei ni Ibrahim Raisi, ndio mrithi wake yeye kama yeye, hakuna mrithi mwingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni struggle to the power within Iran. Ndani ya Irani kuna mashindano, kwani kuna ile clinking to the power, watu wanagombania madaraka, ni uchu na uchungu wa madaraka kusababisha watu wanamalizana wao kwa wao. Mwisho wa siku it was never said to be them. Utakaosikia kama ni wao ndio wameua. Kwa hiyo mwalimu, ushawishi ulikuwa mkubwa sana na Ibrahim Raisi alikuwa anakubalika zaidi ndani ya Irani kuliko Ayatollah Khamenei mwenyewe. Umeelewa? Na ushawishi wa Ibrahim Raisi sio tu ndani ya Irani, mpaka nje ya Irani, nenda wapi wapi. Na huyo unajua Ibrahim Raisi alikuwa hawezi kamatwa popote pale. Anaweza Marekani, anaweza kaenda China, anaweza kaenda popote pale Ibrahim Raisi. Hakuwa na vikwazo vyovyote vile. Kwa hiyo maana ni kwamba kwa sababu umri umeenda wa Ayatollah Khamenei, inasemekana kwamba Ayatollah Khamenei yeye ndo katoa roho ya Ibrahim Raisi. Kwamba hiyo ni nadharia nyingine kwamba inawezekana wao kwa wao wameuana, wao kwa wao wamemalizana wao kwa wao. Kwa sasa hapa katikati sababu ni nyingi, sababu unajua sasa Irani iko vitani dhidi ya Israel na dhidi ya Marekani.
Israel
Yaani ni mgogoro mkubwa. Kwa hiyo wanatumia nafasi hiyo ili nyinyi msielewe nini kinachoendelea. Kwa kutumia mgogoro huu, kutumia vurugu hizi, basi wameamua kuchukua roho ya mwenzao kwa sababu ya hofu ya kuchukua madaraka. Hofu ya madaraka, mwalimu wa neno la Mungu, ndio inayosumbua hapo Mashariki ya Kati. Sasa mwalimu wa neno la Mungu, tunafahamu rais wa nchi anapokwenda sehemu yoyote ile lazima awe na escort. Haya maswali unatakiwa ijibu serikali ya Iran, iambie ulimwengu, sio mimi Mwakilembe. Haya maswali wameuliza watu wengi sana duniani, wanahoji. Inabidi serikali ya Iran itoke hadharani ijibu, iambie ulimwengu ni kipi, ni nini kimeendelea na kwa nini imetokea hivyo na kwa nini hawakujali sana safari za rais wao huyu hapo ndani ya Iran. Rais lazima awe na escort. Hawezi rais anaenda sehemu eti kuna helikopta ziko tano, lazima kuwe na ile majet fighter. Lakini pia vile vile muuaji mwingine, kama utasema aliyemuua, sababu kuna issue imeibuka kwamba eti ile ndege aliyotumia ile ya Bell ile si 222 ngapi, ile ndege aliyotumia rais wa Irani na mwenzake Hussein, waziri wa mambo ya nje wa Irani, ni ndege ya miaka 1960, ndege ya zamani ya kampuni ya Marekani, na mpaka sasa ndege hizo mpaka Marekani ameacha kutengeneza ndege ya aina hizo. Inakuwaje ndege ambayo ndege hiyo wameitumia kwa miaka 25 mpaka miaka 45, ni ndege ya zamani mno? Inakuwa ndege ambayo imetengenezwa miaka 60 na 70 itumike mpaka leo hii, na tena apande kiongozi kabisa wa nchi. Alafu nimesikia yale madege makubwa yale ya Irani, sio yale madege yote ni ya Marekani, yale makubwa yale.
Yale madege ambayo anatumia Irani, yale madege yale makubwa yale. Yaani madege ya Marekani Mwakilembe yale. Yote madege yote ya mizigo ya nini ndani ya Irani ni ya Umoja wa Ulaya aidha Marekani. Tunajiuliza ukisema kwamba Marekani, sababu Sergei Lavrov au ni mada nyingine. Lakini acha niendelee. Sergei Lavrov amesema hivi mwalimu. Amesema kwamba aliyemuua Ibrahim Raisi ni Marekani. Kwa sababu Marekani wamewekea vikwazo Irani. Irani inashindwa kupata vipuri ama vifaa vya kisasa zaidi ambavyo vinaendana na wakati, kwa sababu wamewekewa vikwazo, inambidi atumie vifaa duni katika vyombo vyake vya usafiri, na mwisho wa siku imesababisha kifo cha Ibrahim Raisi.
Ndio. Huyo ni Sergei Lavrov,
Sergei Lavrov amezungumza
waziri wa mambo ya nje wa Urusi.
ya Urusi. Na rais wa zamani wa Irani pia akazungumza ya kwamba wanaohusika na mauaji haya Marekani hawezi kuepuka, yeye ndio amehusika na haya mauaji, sababu pia vile vile Marekani ndio wamewekea vikwazo Irani mpaka inashindwa kupata vifaa kamili vya kisasa zaidi mpaka kusababisha ajali za namna hiyo. Huyu ni rais wa zamani wa Irani amezungumza hayo pia vile vile.
Nani? Rohani.
Rais wa zamani wa Irani Rouhani huyo ametoa maoni yake kuushutumu Marekani moja kwa moja kwamba pia imekuwa imeweka vikwazo vingi Irani mpaka Irani inashindwa kupata usafiri unaokwenda na wakati, usafiri wa kisasa zaidi ambao unaweza ukaweka viongozi wa Irani katika usalama zaidi na sio vinginevyo.
Nina swali.
Ehe.
Kwani hawa washirika ambao tunaambiwa ni washirika wa Irani kwenye swala la kutoa ndege za kisasa hapo inakuwaje? Maana kuna Urusi.
Ndio nilikuwa naelekea huko kwamba kama unamtuhumu Marekani ndio muuaji, basi Urusi pia kahusika katika kifo cha Ibrahim Raisi, China kahusika pia kwenye kifo cha Ibrahim Raisi. Washirika wote wa Iran wamehusika katika kifo cha Ibrahim, kwa sababu wote hawa wana madege, China na madege, wana majeti fighter ya kutosha. Kwa nini wasimpe mwenzao? Na Urusi anajua kabisa wazi kwamba Irani hana ndege za kwake kama yeye hana. Irani hana teknolojia ya kutengeneza ndege, hana, kama ilivyo Korea Kaskazini pia ndege hawana. Umeona kwamba pia hawa wao wanahusika, wasikimbilie kumlaumu Marekani, hata wao pia wamehusika na mauaji ya ndugu yao Ibrahim Raisi, rafiki yao ambao amekuwa akitembea sana katika mataifa yao. Wao pia ni wauaji wakubwa. Mwalimu wa neno la Mungu, wewe mwenyewe pia ulikuwa hujui kama Irani anatumia ndege za Marekani.
Mimi nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua?
Nilikuwa najua kabisa.
Mimi niliwaambia watu kwamba niliwaambia wiki mbili nyuma, wiki moja nyuma, niwaambia watu kwamba Irani hana ndege.
Hasa madege yale ya
Na sio tu ndege, hana ndege za kivita pia hana. Mandege ambayo anayatumia ni mandege ya zamani ambayo aliyachukua kutoka kwa nani? Kutoka kwa Marekani. Ni kama hivyo unaona wa Taliban. Hezbollah kule Lebanon. No, hapa Afghanistan. Marekani aliacha ndege pale, kaacha vifaru pale, kaacha wao wakachukua, watu wanazirekebisha. Zile ndege sio za kwenu nyie watu. Zile ndege ziko chini ya Marekani, wanajua walichokiweka mle ndani. Na zile ndege yote ya Marekani, anayeoperate hiyo ndege Marekani ni Marekani mwenyewe, akasababisha ajali muda wote kupitia ndege hiyo hiyo. Watu wameadvance pale kwenye teknolojia, ndege hiyo iliyokupa hiyo hiyo anaweza akiwa Marekani kule kule akacheza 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 akaitrack akasababisha ajali. Simple tu. Lakini mwalimu, hoja yangu sijazungumza bado, ila acha niishie hapa. Hoja yangu bado nipo katika serikali ya Irani. Hoja yangu bado, kwa nini helikopta tatu ziende, mbili zirudi, moja ipate ajali? Kwa nini? Lakini Mwakilembe unakwambia wazungu kwamba never fly. Nisikize mwalimu, unanisikia? Wazungu wanasema hivi, never fly in the mountain fog.
Nikusikia muda sasa.
Never fly in the mountain fog. Usi